Upasuaji ya miili 21 ya wanafunzi waliofariki kufuatia mkasa wa moto shule ya msingi ya Hillside Endarasha ilianza katika hospitali ya Naromoru, kaunti ya Nyeri, ikiongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor. Shughuli hii ikiendelea, baadhi ya wazazi na wanaharakati waliandamana wakitaka majibu kuwekwa paruwanja kilichosababisha maafa ya watoto hao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Dennis Munyi, wazazi hao sasa wanataka hatua kuchukuliwa kwa usimamizi wa shule hiyo.
Uchunguzi wa miili 21 ya wanafunzi ambao walifariki kwenye mkasa wa moto ulioshuhudiwa Alhamisi iliyopita katika shule ya Hillside Endarasha ulianza hii leo, sampuli za wazazi zikichukuliwa kuwatambua wanafunzi waliofariki. Idara ya upelelezi DCI na taasisi ya kitaifa ya utafiti wa matibabu KEMRI pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu na Wizara ya Afya ya kaunti ya Nyeri ziliongoza shughuli hii, huku uchunguzi wa kutambua kiini cha mkasa huo wa moto ukiendelea. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor amesema kuwa shughuli hii itachukua kati ya siku 10 hadi 14, kwani wengi wao waliteketea kiasi cha kutotambulika. Baadhi ya wazazi na wanaharakati waliandamana nje ya shule ya Endarasha wakitaka usimamizi wa shule ya Endarasha kuchukuliwa hatua kwa kukosa kuwajibika wakati wa mkasa huo. Huku zoezi hili likiendelea, maswali kuhusu utendakazi na uwajibikaji wa usimamizi wa shule unaibua maswali mengi yasiyo na majibu baina ya wazazi. Dennis Munyi, Runinga ya KU.